Ya Jumanne wiki ijayo kumchagua spika wa bunge hilo la tano, huku Burundi na Sudan Kusini wakichuana vikali katika kinyang'anyiro hicho. Rajab Hassan na maelezo zaidi kutoka makao makuu ya jumuiya mjini Arusha nchini Tanzania.
Muhula wa miaka 5 kwa Spika Martin Ngoga wa bunge la nne umemalizika rasmi Disemba 17 mwaka huu 2022. Sasa ni wakati wa bunge jipya la tano ambalo pia linahitaji spika mpya. Gitega imemteua Josefu Ntakarutimana ambaye amekuwa naibu katibu mkuu wa chama tawala nchini Burundi CNDD-FDD kwa takribani miaka 10.
I'm a candidate because I feel I can do it. I've been a member of parliament for 30 years now, about 30 years. And I've been also a governor of a province in my country.
Kwa mujibu wa mkataba wa uanzishwaji wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, Burundi, Sudani Kusini na hata DR Congo ni nchi wanachama wenye hadhi kugombea nafasi ya spika. Aidha, Juba imeonyesha nia yake katika kinyang'anyiro. Guy Deng, mbunge katika bunge la jumuiya kwa awamu ya pili ya miaka 5, anagombea nafasi hiyo kwa niaba ya Sudani Kusini.
I understand the systems, I understand the critical issues that we need to address to really bring integration, not just in theory, okay? Not just in terms of the legislation that we pass, but how can we translate that into practice on the ground so that people of East Africa can benefit.
Kutoka Sudani Kusini, wengine walioonyesha nia ni pamoja na Daktari Anne Ito, mwingine ni Gideon Gatpan na pia Kennedy Mukuria. Lakini Kennedy katika dakika za lala salama amejiondoa katika kinyang'anyiro.
We have received a directive from the President of South Sudan indicating that we should rally behind Dr. Anne Ito for the speakership of the East African Legislative Assembly. So I want to put the interests of the country first before mine, and I therefore want to declare that I've stepped down in the office of the speakership as a contestant.
Kinyang'anyiro cha nafasi ya spika mara zote limekuwa zoezi linalovuta makini ya nchi wanachama. Mwaka 2017 alipochaguliwa Martin Ngoga kutoka Rwanda, Burundi na Tanzania zilionyesha kutokukubali moja kwa moja hadi mahakama ya Jumuiya ya Afrika Mashariki ilipohukumu kuidhinisha uhalali wa Martin Ngoga kama spika wa bunge. Rajabu Hassan, KTN.